Remind me once again just who I am, because
Okay, ladies and gentlemen, meet Miss Veronica Obed from UDSM.
oh, you say I am loved when I can't feel
Naitwa Veronica Obed, ni mwenyeji wa mkoa wa Mwanza.
You say I am strong when I think I am weak.
Ninasoma chuo cha UDSM, niko Bachelor of Arts in Economics and Statistics mwaka wa pili.
And you say I am loved when I can't feel a thing. And you say I am strong when I think I am weak. And I
Kuhusu swala la kuimba, nimeanza kuanzia niko mdogo, yani hata kabla sijawa najielewa kabisa. Nilianzia kanisani, pia nyumbani hivyo wazazi wangu huwa tunaimbaga, kwa hiyo yani it's mambo ya familia sijui tuseme.
Mwishoni umeonyesha your true colors. Yeah, umenionyesha kwamba unaweza. So mimi personally nakupatia nafasi, go and correct those errors.
Career yangu ya mziki ninaiona inaenda mbali zaidi, and I believe after 5 or 10 years sitakuwa hapa nilipo. Najua nitaenda hata zaidi ya mipaka ya Tanzania, ninaamini hicho. Yeah, kwa sababu my big dream ni kuwa sababu ya mtu au watu wengine. Natamani niwe sababu ya mtu fulani kupata amani, kupata furaha, ni mtu kujivunia kupitia mimi. Kwa hiyo yani kwa sababu hiyo inanifanya niamini kwamba nina sababu na ni lazima niende mbali zaidi ya hapa.
Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, uko nami. Hupimwi kwa siku, hupimwi kwa miaka, unatafsiri majira, huzuiwi na.
Habari ya kushiriki kwenye mashindano ya kimziki, shindano langu la kwanza la kimziki ilikuwa ni shule. Nilishiriki kwenye mashindano ya Kichina. Kulikuwa kuna mashindano ya Kichina Dodoma, nilishiriki huko. Hayo mashindano ya Kichina ni shule nilikuwa nasoma mimi hapa St. Christina. Ni huwa tunafundishwa Kichina. Na kama mwezi wa kwanza hivi kama sikosei, huwa kuna mashindano ya kuimba Kichina kati ya wanavyuo na wanafunzi wa shule za sekondari ambayo yanafanyikaga Dodoma.
Aha, baby girl, hebu tupe ladha ya Kichina kidogo basi.
Yangwa shada pamo shisai sada yongwa shada shishin fuda zayo.
Okay, nice. Ilikuwaje ukaamua kushiriki mashindano ya Unitalent?
Kuja kushiriki Unitalent, kwanza kabisa nilijua kupitia kwa ndugu yangu wakati ndo imeanza ile mara ya kwanza mwaka juzi. Ndo nilijua kwa kupitia kwake, nikatamani nishiriki, lakini mashindano yalikuwa yashaanza. Mwaka huu tena alivyokuwa amekuja, marafiki zangu hivyo walikuwa wananipush like you have to go na nini, na mimi pia mwalimu wangu nikasema ngoja nikajaribu. Nilipokuja mara ya kwanza haikuwa positive kihivyo, sikufanya vizuri kihivyo. Mara ya pili pia nilikuwa ninatetemeka, sikufanya vizuri pia. Mara ya tatu nilijitahidi. Mara ya nne I did my best and I know kwamba nilifanya my best na nilifanya vizuri.
Veronica,
Yes.
I've always found your voice very amazing, unajua eh? You have a beautiful voice. Kwa kweli jamani. Tumpigie makofi, seriously, she has a beautiful voice.
Na mara ya mwisho ambayo niingia probation pia nilifanya vizuri sana. Kwa hiyo I believe hata kwenye finals I will do more than nilipofanya.
And we will rise, and we will rise, and we will rise. Oh, I'll rise up, I'll rise up, you rise up. In spite of the ache, you rise up.
Hello, naitwa Lisa, nasoma UDSM, ni rafiki yake na Veronica Obed.
Yeah, mi naitwa Mercy Shigela, pia ni rafiki yake na Veronica, nasoma naye UDSM and mwaka wa pili kama yeye pia, tuko pamoja mwaka wa pili.
Kuna jambo la kuniangamiza.
Veronica ni mtu ambaye anapenda kudare. She's a daring person. Ni mtu ambaye akiona opportunity hawezi akaiachia hivi hivi. Ni kama akiona kitu kimewekwa sehemu, she ana guts za kufanya kitu kwamba I have to do it. Hata kama sikijui nitakichukua, lakini mbele ya safari tutajua huko huko mbele yani. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye ana ujasiri ndani yake. Mtu ambaye anapenda sana kujaribu vitu hata kama hajui, at any cost.
Oh, hey, you rise up, you rise up, you rise up. Thank you.
Kwa kweli kwa Veronica mpaka hatua aliyofikia hiyo, sisi tumefurahi sana. Yani tulikuwa naye hatua moja, yani kila step ambayo anaenda sisi tulikuwa naye pamoja. Na tulikuwa tunamfurahia sana, tulikuwa tunaamini sana mpaka sasa tunaamini anapoelekea ni pakubwa, tunaamini ataweza kufikia pale anapotaka afikie. Kwa hiyo kwenye uwezo wake hatuna doubt kabisa, tunamshabikia mwanzo mpaka mwisho. We trust in her.
Ni nini changamoto kwako kwenye competition?
Ugumu upo wa Unitalent kwa sababu yani ni platform ambayo ime base kwenye talents zote. Unakuta ndo kama vile kuna madancers wale United nini sijui. Haya, huku sijui kuna wachoraji, sijui kuna watu wa mashairi, kuna waimbaji. Kwa hiyo ni unatakiwa upambane, yani ufanye kitu ambacho sijui nisemeje. Yani it's hard ku compete na talents zote kwa pamoja.
Tukio gani au momenti ipi huwezi kuisahau kwenye msimu huu?
Nilijiandaa kwa yote mawili, kuingia fainali au kuingia probation. Ila kikubwa nilikuwa nimejiandaa kisaikolojia kuingia fainali, ndio maana I give it all my best pale. Ila hata nilipoambiwa kwamba nimeingia probation, sikuvunjika moyo, sikuumia in short. Yeah. Nilijua tu kwamba kwenye probation nitatoboa, yani nilijiamini kwamba nitatoboa tu kama niliweza hapa, na majaji for the first time wakanisifia kwamba leo umefanya kitu kizuri kuliko siku zote. Kwa nilijua hiyo probation is a normal thing, I will pass.
Mwingine ambaye anaingia probation, Veronica Obed. Umeimba vizuri lakini kuna vitu ambavyo haukuturidhisha. Confidence ilikuwa hakuna. So make sure you get there.
Hiyo siku nilipokuwa nimeingia probation, wakati naenda kuperform, nilimpa tu Mungu like leo ninaenda huko kwenye probation, yani wewe ndo wa kunipigania. I believe kwamba hivyo ninaweza. Kwa nilipofika pale nilipo perform na majaji wakasimama na TID akanisifia na akaniambia ananipa tiketi ya direct kwenye finals. Nilifurahi.
Baby girl, you're going to the finals. You know that, eh? Oh, man.
Sitaki kuongea. Sitaki. Nadhani nikisimama nadhani inatosha. Au sio? Nikisimama sinatosha.
Yeah.
Ah, Veronica baby.
Yes.
Ah, you done did it. Au sio?
Thank you.
Mwisho ya yote, ningependa kuongea nayo naye nitazama marafiki, wanafunzi wenzangu na wote ambao mnafuatilia na mnapenda career yangu ambayo ninaifanya. Ningekuomba uzidi kuniamini, kunisupport na kupenda kazi zangu, na pia ninakukaribisha Next Door Arena uje usupport kile nitakachokuwa nikikifanya. The gates will be open, so you're all welcome.
You need talent, yeah.